Ule hatujamuona pale Boko, unaona shughuli yake ndio imeishia au bado mna misi majambo yake pale pale kati?
Yaani Boko shughuli shaisha, Saido shughuli shaisha, Shomari Kapombe shughuli shaisha. Hawa wachezaji wanatuchelewesha Simba. Ifikia hatua watu waamue maamuzi magumu, wapige chini, watu wengine wapate nafasi. Kuna watu wana vipaji wameviweka benchi. Ushaelewa? Wale wachezaji waachwe.
Unamzungumziaje mtu kama Shabalala? Kwa sababu baadhi ya mashabiki wanasema Shabalala anatumika sana, Shabalala anatakiwa apumzike kidogo, apumzishwe kidogo, acheze aingie labda mwishoni. Lakini Shabalala tunamuona uwezo wake amefanya na hajaigharimu timu. Wewe kwa upande wako, wewe kama Mchome, shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, unamzungumziaje?
Unajua Shabalala nyuma ya Shabalala yupo Che Malone Fondoh. Ushanielewa vizuri. Na ndio maana unaona makosa mengi ya Shabalala yaonekane. Lakini wale ni wachezaji wanaofanya makosa mengi. Wanapinduliwa sana. Lakini utaona labda Shabalala kapinduliwa nafasi yake nani Che Malone ameclear fresh. Ushanielewa? Sasa kule kwa nani kwa Shomari Kapombe yupo Inonga, Inonga yuko kati, akipinduliwa Shomari Kapombe shughuli imeisha. Ushanielewa vizuri. Lakini wale wachezaji ni wachezaji ambao washatufanyia mambo mengi sana Simba. Waachwe, watafute wachezaji wengine. Sisi ndio tunaumia.
Waachwe.
Wale mimi sikufichi mwanangu. Yaani mimi kama hivi kesho, yani inaniuma kweli. Sababu kesho naweka wapi sura yangu?
Pole sana.
Watu wote wataniambia haya wewe kaisifie tena Yanga.
Pole sana Mchome.
Simba tu tunamhitaji mtu kama Pacome Zouzoua. Pacome pale kati, dimba la kati akiwepo pale tayari. Unamwanzisha Moses Phiri, unamwekea na Saido. Saido sio kiungo mchezeshaji. Anapoteza sana mipira. Yaani tushaongea sana mwanangu, hawatusikii. Yaani sio watumie njia gani kuwafikishia ujumbe wale jamaa.
Dakika ya 58 anatoka Onana anaingia Clatous Chama. Upande wako wewe umeona the way alivyoingia, kuna chochote kimebadilika mle ndani?
Chama alikuja akabadilisha kidogo, hata wale wachezaji wao walipunguza kupanda. Unajua Onana bado. Yaani ukiangalia hata fitness level anavyocheza na mipira bado Onana bado. Yaani yule jamaa ni mbovu. Yaani Onana ni mtu wa kupewa thank you. Saido, wale mabeki wazee wote waachwe. Simba tupige msasa. Na kudhihirisha kuachwa ni kwanza kutokuwapanga kwenye mechi. Unaweka benchi kwanza.
Unaweka bench.
Onana ati na huyu kocha amekuja tena anamuona Onana ni mchezaji. Onana si bora hata Miquissone kuliko Onana.
Labda anakipiga kwenye mazoezi vile.
Sikiliza nikwambie, mimi nishawaambiaga huwezi kumpima labda mchezaji bora kwenye mazoezi. Mazoezi wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Mimi namjua kwamba Shomari Kapombe anakaba hivi, Shabalala anakaba hivi, huyu Mzamiru anakaba hivi, Sadio Kanouté anakaba hivi. Kwa nini sionekane mchezaji wa maana? Unapomweka kwenye mechi ni tofauti na mazoezi, anakutana na watu wanaokaba tofauti. Kila tacha anaugusa anapoteza. Yaani mwanangu, Simba tunazingua. Ifikie moment tufanye vitu vya msingi. Hebu angalia unadondosha point dakika za yani sekunde.
So pain.
Kikweli imeniuma na kama timu kwa sababu mechi inayofuata ni ya Wydad. Unaelewa tunabakiza mchezo mmoja wa ASEC Mimosas. Jwaneng Galaxy hajaja hapa. Ushanaelewa? Ina maana Wydad akija na jamani.
Mchome Simba, kukosekana kwa mtu kama Kanouté kwenye next match kwako haikugharimu kama, kwa sababu yule ni kiungo na yeye amepigwa kadi, ana kadi tatu za njano. Upande wako unaona inakugharimu chochote kukosekana kwa mechi ijayo?
Ujue Sadio Kanouté ana assist anafunga, ni tofauti na Mzamiru. Unaelewa? Sadio Kanouté ni kiungo mwenye goli anafunga. Ushanaelewa? Hata ukiangalia hata kwenye ligi yuko hivyo, ana assist anafunga. Kwa mchezaji kama yule kumkosa na kimo chake mipira ya kona na nini inatukosi, kwa sababu Mzamiru hawezi akahold nafasi ya Sadio Kanouté. Na zile kadi za njano Sadio Kanouté sometimes anakuwa anajitakia. Kuna fouls zingine anazocheza hazina maana. Ukishakuwa kiungo wakati sometimes tumia, mbona Ngoma anacheza hana kadi? Mbona anacheza na anatimiza majukumu yake vizuri? Unapokuwa kiungo namba 6 au namba 8, tumia akili. Sasa wewe unatumia nguvu kuliko akili. Sadio Kanouté kinachomkosti anatumia nguvu kuliko akili. Kwa hiyo tayari ashaigharimu timu. Yaani mechi ijayo pale dimba la kati limepwaya. Mimi nakwambia yani tutateseka. Na Wydad anachokitaka ni pointi 6 za Simba. Ashagundua timu anayoimudu ni Simba. Na akichukua pointi 6 za Simba, haya huyu Makirikiri tunavyokuwa tunatamba tamba naye, tunampa nafasi ya kushinda. Haya, kwa mfano haya Jwaneng Galaxy amefungwa na ASEC leo. Mechi ijayo anacheza na Simba, si ndio? Haya anakuja mechi ijayo nani anacheza na Wydad? No. Mechi ijayo Wydad anacheza na Simba, si ndio? Ina maana ASEC yuko tena na Jwaneng Galaxy. ASEC akimkanda tena, ina maana tayari shughuli Imeisha. Ina mechi ijayo nani Galaxy anamfuata ASEC kwake. Sasa niambie nyumbani kwake ASEC atakubali kufungwa kizembe hivyo? Ina maana ASEC atamkana tena Jwaneng Galaxy. Wydad akishinda hapo kwa Mkapa anakuwa nafasi ya pili.
Baadhi ya mashabiki wanakuona kama wewe kioo, mashabiki wa Simba Sport Club ambao wanasema kuwa siku hizi hatutaki kuwasikiliza wakina Kisugu, siku hizi tunataka bora tumsikilize Mchome, kutokana na Mchome huwa anazungumza ukweli. Na baadhi ya mashabiki wa Simba wengine wanasema wewe huenda ni chao, huenda wewe ni Yanga. Hilo halikuathiri chochote bwana Mchome?
Hapana, mimi kwangu hiyo naona kama ni kelele za chura, kwa sababu ukiangalia hii jezi sio ya msimu huu. Na ninazo jezi ambazo bado mdhamini ni SportPesa, ninazo ziko ndani. Na jezi za zamani sana. Ina maana mimi sijaanza kushabikia Simba leo. Na kinacholeta utofauti wetu ni kwa sababu mimi na uwezo wa kutoa madhaifu. Ushanielewa? Shomari Kapombe toka msimu unaanza, klabu bingwa, si ile AFL iliyoisha, ulikuwa ndio uchochoro. Na nikasema uchochoro wa Simba ni Shomari Kapombe. Unaelewa? Tumefungwa msimu uliopita na Raja, Shomari Kapombe, wacha tuoneshe huu ndio uchochoro. Na leo ukiangalia Wydad amepita huko huko, goli zote, nafasi zote, uchochoro huo huo, lakini watu wafunguki akili, sio wamerogwa. Mwanangu sikiliza nikwambie, hata kama Tanzania kuna waganga, waganga watuonee huruma na sisi.
Mchome, kuna kitu umekizungumza kwamba au inawezekana ikawa baadhi ya wachezaji ni wa viongozi, na Imani Kajula alituhakikishia kwa wachezaji wote wa Simba Sports Club jukumu lao ni kocha ambao benchi ambaye alikuja wanamwachia majukumu yote yeye, hawamuingilii katika majukumu yake. Wewe unatuambia huenda ni wa viongozi, na moja ya kiongozi mkubwa wa Simba Sports Club ameshatuhakikishia kwamba wachezaji wote ni jukumu la kocha. Hilo unalizungumzia?
Nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Saido msimu huu ana goli moja tu, si ni la penalti ile. Unanielewa vizuri? Otherwise hana goli lingine, hana on target. Mimi siona on target ya Saido. Ushaelewa vizuri? Huwezi kuwa na mchezaji kama Chama bench, una mchezaji kama Moses Phiri bench, afu mwanzishe Saido useme hiyo ni akili ya kocha. Haingii akilini mwanangu hata siku moja. Huwezi kuwa na wachezaji wawili bench afu mwanzishe yule, afu useme eti oh yule anayepanga kikosi ni yule. Sio. Kuna unazi unaoendelea watu watake kusema. Ushaelewa vizuri? Yule Saido aondoke. Mbona Yanga wamemkazia ameondoka, Simba tunafeli wapi? Yanga wamemkataa yule.
Inawezekana ikawa Yanga kuondoka kwa Yanga au alipomkataa Yanga nyinyi mlikuwa mnamtamani.
Sema iko hivi, Tanzania asasa Simba. Yaani mtu anaifunga Yanga, mtu ambaye ameachwa na Yanga, sisi kwetu ndio tunachukua kama fimbo ya kuwaumizia. Alafu baadaye inakuja inatukosti wenyewe. Saido yule kwa sasa ni mzigo wa timu. Angalia hata physical appearance yake amechoka. Yaani ukimwangalia Saido hata muonekano wake hivi, ukimwangalia muonekano kabisa mchezaji amechoka. Ukimwangalia Shomari Kapombe ni maskini ya Mungu hadi anatia huruma. Unasema wachezaji watakuja siku moja wafie uwanjani tupate kesi. Kila akiguswa chini, yani wale Wydad wana wachezaji wadogo kweli kweli. Akimwekea msuli tu kidogo, kaachia mpira. Akiwekewa msuli kidogo kagalagaa, wale washachoka. Ushaelewa? Na dirisha dogo hili ni dirisha ambalo before dirisha dogo wachezaji wakae kule, kocha ashakuwa au ashapata machaguo yake sahihi. Tunaenda wapi Simba? AFL tumetolewa. Mpaka leo Simba haijashinda mechi yoyote klabu bingwa. Ina suluhu sijui 7 sijui 8.